Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kumdhamini katika harakati zake za mbio za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Tumeamua kumdhamini, sababu kubwa ya kwanza ni mwanachama mwenzetu na pia ni mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo na sisi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tuna haki ya kumdhamini kiongozi yoyote ambaye anahitaji kwenda katika nafasi ya udhamini.
Ni wakati umefika na ni wajibu kwa yule ambaye anataka kuchukua fomu apate wadhamini. Na sisi wanawake tumejitokeza kwa wingi katika mkoa wa Kusini, tumemdhamini rais kwa mapenzi makubwa na imani kubwa, hasa tukizingatia sisi wanawake tumo katika maandalizi ya kupata 50% katika nafasi za wanawake, na tunahamasishana sana kwenye majimbo. Tunapoingia kwenye majimbo tuungane mkono ili kuitimiza ile azma ya kutimia 50%.
Tumeamua kwa dhati kwamba tuendelee kumuunga mkono na kumdhamini Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa sababu yapo mambo mengi sana ambayo ameendelea kutufanyia Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kwanza na utendaji wake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini yapo mambo mengi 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 sana ambayo ameendelea kuyafanya kwa wananchi wake, ikiwemo ni sisi, ikiwemo miundombinu ya barabara, lakini ikiwemo masuala ya maji, lakini sote ni mashahidi, tumeona mambo ya vituo vya afya kwa kule Tanzania bara, vipo vituo vya afya mbalimbali. Matarajio yetu kama vijana wa Chama cha Mapinduzi, atakapokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataendelea kufanya mambo makubwa makubwa zaidi ya haya ambayo ameyafanya, na hasa kuendelea kutuunga mkono na kutupa heshima tena na kutuamini na kuendelea kutuamini vijana wa Chama cha Mapinduzi.
Magufuli amekuja na tiba sindano, anachapa kazi baba, yana mfano. Tena.